Na kukopesha simu.
Hello, naitwa Mary kutokea Elo Shop, tunauza na kukopesha simu.
Hai, wananiita Mkojani kutoka Iron Shop. Tunauza simu na kukopesha simu. Tuko hapa Tabata Kinyerezi mwisho. Karibuni katika duka letu. Kama unahitaji simu za kununua zipo, kama unahitaji za kukopeshwa pia zipo. Maswali yamekuwa mengi, unatakaje kukopa? Cha kufanya njoo na kitambulisho cha NIDA au leseni ya udereva au kadi ya mpiga kura. Na mkopo utajipangia wewe, yaani kila mwisho wa wiki utapanga kwamba nitaleta rejesho kiasi hiki kiasi hiki. Duka hili liko hapa Tabata Kinyerezi mwisho, opposite na stendi ya daladala. Seyeyo yeyo
Sele umeniweka pabaya, Sele, Sele umeniweka pabaya, Sele, Sele mapenzi tu.
mke wangu bebi la Azizi nyonga mkaliaini, kitufe cha moyo wangu, mwanamke ambaye nimekukabidhi moyo wangu. Tuna ugeni mke wangu wa ghafla, hata sikuwa na taarifa nao. Kwanza nitangulize neno samahani. Huyu unaomuona hapa mbele ni mtoto wa marehemu rafiki yangu ambaye zamani yeye alikuwa ni katibu wangu, mimi ni mwenyekiti. Kwa hiyo mimi na baba yake tulikuwa ni marafiki wa kufa na kuzikana, na nikafanikiwa kumzika rafiki yangu, akabakia huyu mtoto wake. Kwa hiyo niseme tu ya kwamba huu ndio ugeni ambao umekuja hapa, unahitaji hifadhi. Lakini pia nisitambulishe upande mmoja. Kijana huyu unayemwona hapo ni mke wangu, kipenzi cha roho yangu, uvungu wa moyo wangu, na isitoshe moyo wangu una vyumba vinne. Chumba cha kwanza nimemkabidhi Mwenyezi Mungu, chumba cha pili nimekabidhi wazazi wangu, chumba cha tatu nimemkabidhi mke wangu, cha nne hiki sasa cha watoto wa kufikia, haya walevi humomo, haya wavuta bangi, haya wale wanaotaka kuchoma wenzao visu, haya yani kwa sasa hakina mwenyewe, wana miziki haya. Lakini baada ya wazazi watatu ni mke wangu kipenzi, anaitwa Viola, mwanamke wa ndoto yangu. Vipi, kuna nafasi katika chumba cha nne? Labda anaweza akapata nafasi?
Kwa leo mume wangu, chumba ni kipo, lakini kwa leo mimi siwezi kufanya usafi. Na ninavyoona kwa leo alale sebuleni. Alafu mimi na yeye mume wangu leo si tunatoka. Nikianza kuhangaika kufanya usafi, nitachafuka na nishajiandaa. Kwa hiyo leo alale tu sebuleni. Sawa mwanangu Sele. Samahani lakini. Karibu ndani. Karibu nikuonyeshe sehemu ya kulala, kwa sababu sisi tunatoka sasa hivi.
Oh, I like it. Ni nani nikatae? Haya baba, chukua makabrasha yako, ingia ndani uonyeshwe sebule ilipo mwanangu. Upumzike hapo. Baada ya hapo mama yako atakuelekeza pa kulala. Sawa sawa, atakuja tu, hana pa kwenda.
Karibu mgeni.
Sio mgeni, karibu mwanangu.
Ah, mwana.
Ni mwanao huyu, ni mtoto wa rafiki yangu mie.
Mwana.
Mtoto wa rafiki yangu kabisa huyu. Mimi na baba yake yani tulikuwa dam dam. Tulishawahi kuingia pale uwanja wa Taifa.
We.
Babake huyu bwana anaitwa Rogers. Kipindi kile wamekuja Brazili miaka ile ya zamani, wamekuja kucheza na Taifa Stars. Babake huyu ndo aliruka zile senyenge akaenda kumkumbatia kaka, walimpiga virungu. Hadi leo ananiambia ukumbusho upo kwenye magazeti, lakini mie kaka nimemkumbatia.
Karibu mwanangu. Karibu nikuonyeshe sebule.
Karibu. Karibu baba, karibu baba. Chukua mabegi hayo hapo, pana jongoo atatambaa, utapata mwasho. Baba, Karibu kwenu, hapa ni kwenu baba. Sele, karibu mwanangu. Mwenda tezi wanasema marejeo ngamani. Kirejea huko nyuma mchuma janga hula na wakwao. Wakwao ni sie, na nakupikia makange katika janga lako na kuwekea na pilipili ma kukolea kwa shingo. Ah. Silie baba.
Yelele mama, yelele mama, yelele mama.
We vipi unanivutavuta kama mbuzi? Nini?
Viola, usitake kuniambia umekubali kuolewa na hichi kikongwe.
Sikia wewe. Naomba usinizoee.
Hapana. Inamaanisha sasa kwamba hata kipindi wewe ni mke wangu ulikuwa unatembea naye. Ehe.
Acha kunipanda kichwani. Tena achana na mimi kabisa. Achana na maisha yangu. Kitu kingine, huyu Viola unayemuona leo sio yule Viola wa zamani ambaye ulikuwa ukimnyanyasa na kumsimanga. Si unaelewa? Yaani nipo tofauti. Yaani nipo kivingine. Vita ni vita. Si unaelewa? Sasa basi, na ukiendelea na ushenzi wako huu, ukiendelea na kunizoea zoea, nitakuja kumwambia mume wangu. Alafu kitu kingine, nampenda sana. Yaani wewe si unamwona kikongwe, mimi namuona mtoto mdogo. Una lingine? Unataka nikakuonyeshe chumba au unataka tukufukuze? Si unajua tu umehifadhiwa hapa, hauna pa kukaa.
Ah, kanionyeshe chumba mama.
Aya, ongoza. Ongoza, unataka chumba, unataka nini?
Lakini
Nini? Sintazame mimi.
wazazi wangu sasa jinsi jinsia mbili tofauti ni. Sasa kwa nini mnaenda kuoga pamoja?
Ili tuwe wazazi wako lazima tuwe jinsia mbili tofauti. Tukiwa jinsia moja hatuwezi kuwa wazazi wako. Hapa ni baba na mama.
Mume wangu, unaenda kunipa sasa hivi au utanipa usiku?
Mimi sinaga muda, anytime pale wewe utakapohitaji mimi niko kwa ajili yako.
Basi twende kanipa.
Haya.
Subiri kwanza. Unaenda kumpa nini huyu mzee Viola?
Ha? Naenda kumpa kile kitu kile ambacho mimi nilikuwa nakupaga wewe. Sema huyu mzee unayemuona amekuzidi performance. Mdogo wangu, performance yako ndogo.
Na sio performance tu. Sisi wazee wa zamani tunatumia mkuyati. Hawa sasa hivi wanatumia vitu vya hovyo hovyo. Kwa hiyo hawawezi kupata performance zile zenyewe za legend. Zamani sisi tuna mifumo yetu ambayo iko sawa mpaka muda huu tunavyoongea. Mwanangu, utakula kwa macho kwa uvivu wa kuchagua.
Sikiliza mzee wangu. Kuna ulimbo na ulimbombo.
Na undindi.
Mfikicho fikicho mwisho unatokea joto. Mwisho unawaka moto. Ukiwasha moto mimi sije kuzima.
Aha. Sawa. Nikwambie kitu mwanangu. Utaumia sana na kijiba chako cha roho.
Siko kiza changu. Siku hizo nipende umegoma kuwa karibu yangu. Moyo umeutia dosari.
Sikia baba, acha kutia huzuni. Una manyonyo. Ni mbaya mno hiyo kukaa katika mji wangu tumbo wazi. Vaa fulana. Usijipitishe pitishe na manyonyo yako hayo tumbo wazi. Takuharasi. Ni gaidi.
Ilo najua, ilo umeamua kunumbua. Sawa. Sele umeniweka pabaya. Sele, sele umeniweka pabaya. Sele, sele. Sele umeniweka pabaya. Sele, sele umeniweka pabaya. Sele, sele mapenzi tu.
Wewe ukiamka asubuhi tuna pilika zako.
Ndio urijali ulivyo, lazima utafute riziki, mkate wa kila siku.
Unajua zamani nilikuwa najua mwenyekiti ana kazi nyingi, lakini una kazi nyingi wewe.
Mimi sitaki kuwa chawa. Mimi natakiwa nipambane nikatafute riziki. Mimi nina kazi nyingi hapa mjini.
Kweli.
Haya. Problema?
Samani kidogo, hii ni faragha. Kuna vitu kidogo nilikuwa nataka nibadilishane mawazo na wewe. Unajua mimi humu ndani nakaa kama mwanao, lakini pia kama mpangaji.
Si ushasema unataka kulipa kodi? Naona ukimya unaenda, na uliniambia baada ya wiki moja nitapata kodi yangu. Mimi sipendi khashuo. Unavokuja na kupokea hivyo hivyo. Sikukuomba, sikutaka kitu chochote, umeniambia hutaki kukaa bure, unataka kulipa kodi. Haya, kodi hulipi, unaanza saundi tena mzee.
Kuna muda mimi najiashua.
Wewe una khashuo sasa.
Nashua.
Haitakiwi, ni mbaya hiyo.
Kweli.
Ulikuwa na shida gani baba?
Mambo yangu kidogo wiki mbili hizi hajakaa sawa. Kwa hiyo nilikuahidi swala la kodi, lakini ningependa kidogo ungezidisha muda kidogo, afu mimi naye tungeelewana.
Aha.
Yaani hata mama asijue.
Sasa lazima ajue, kwa sababu hii nyumba sasa hivi haiko katika mikono yangu. Yaani ukizungumzia masuala ya maslahi ya hii nyumba lazima unamzungumzia mke wangu. Sasa kutokana na ratiba zangu za vikao vya chama, mizunguko yangu mingine mingine, nikuombe tu sasa hivi nimechelewa.
Kweli.
Zungumza na mama yako.
Lakini sawa, wewe sio nani, wewe kumbuka ni baba pia.
Nachoka kuongea na wewe. Mimi sio babako baba.
Nimekuomba mama asijue.
Mimi sio babako. Mimi hapa tunazungumza tu kama mwenyekiti, mtu wa hifadhi. Hatuna ubaba wowote mimi na wewe, sijazaa bado. Kazungumze na mama yako.
Wanikataa.
Tushakataana hiyo. Na kukataa mara ngapi wakati wewe ndio wa kwanza kunikataa? Mke wangu.
Vitu vingine vya kumalizana mimi na wewe bwana.
Mimi sina cha kumalizana na wewe. Mke wangu.
Abe mume wangu.
Lazizi, bebi wangu huyo. Mkiuti cutie.
Abe mume wangu.
Chimami, chibaba na kuita ya Rabi.
Nyinyi mnapendana.
Sana, yani wewe nakuona wema, mimi najiona wozo.
Ai.
Haya sasa. Kazungumza na chuma kile. Mimi sina muda wa kuremba remba na watoto kama wewe. Mimi nikiamua kufanya mambo yangu nafanya kweli. Kazungumze na mama yako kwa heshima. Baada ya hapo atakachoniambia yeye usiku chumbani, kwa sababu kuna muda tunalala, kabla ya kula tunachagua tule ndo tulale au tulale ndo tule, alafu tukila tukilala, hapo ndo tunapanga mikakati ya maisha yetu. Wewe mtoto mdogo vijui hivyo.
Kwenye dunia kuna kalma.
Hakuna karma, kuna karba. Na kuna mchawi karaba. Bwana na hivi vikao vya chama. Baby, utazungumza naye huyu kijana ana mazungumzo yake, kama utayapitisha it is okay.
Aje tu tuzungumze.
Haya, kaongea na mwenzio.
Msikiza mzee wangu basi.
Nini nisikilize nini? Nisikize nini? Nisikize nini mzee?
Hapana. Sikiza basi. Baba.
Afu mke wangu.
Abe.
Kuna ule mwanandani wangu wenye ufito wa rangi ya maroon. Ule ambao kama una ushanga kwa juu ambao unaupendaga kuvaa kuna vikao vya chama kunakuwa na husuda. Uko chini ya uvungu nimeusahau, utanifulia mwenzio.